Mjue Mungu wako, mjue Mungu wako, mjue Mungu wako, mjue Mungu wako. Sababu moja kubwa ya Mungu kumuumba mwanadamu ilikuwa ni kumwabudu. Haleluya! Yaani mwanadamu uliumbwa kwa lengo la kumwabudu Mungu, mpaka Mungu anamuumba Adamu. Kwanza alikuwa na urafiki wa karibu sana na Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na urafiki na nani? Na Adamu. Na maana Biblia inatuambia katika kitabu cha Mwanzo, Mungu alikuwa anamtembelea Adamu kila jioni. Anaenda, yani alikuwa ni rafiki yake, kama ilivyokuwa kawaida katika dunia ya sasa, watu wakishamaliza kazi zao, ikifika jioni wanakaa wanakunywa kahawa pamoja, si ndivyo eh? Ndivyo ilivyokuwa hata kwa Mungu. Alikuwa anamtembelea Adamu. Adamu, vipi leo umekula maembe? Bwana asifiwe. Adamu, leo ulikula parachichi? Adamu, leo ulichimba chimba miogo? Haleluya. Alikuwa ni mtu wa karibu sana, na kitu ambacho Mungu alikuwa anafurahia kwa